Katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, tangu kuanza kutolewa kwa tahadhari ya kujikinga na magonjwa ya ajabu yanayoibuka ikiwemo corona, kwa sasa kuna mti ambao umepata umaarufu sana jijini Dar es Salaam, haswa kwa watu wake kupenda kuyala matunda yake. Mti huu una asili ya Panama Berry Tree, ambapo kwa Kiswahili chetu sisi tunauita mharadali. Ila kwa hapa kwetu sasa mti huu umekuwa ni kimbilio la watu, hasa wenye maradhi mbalimbali. Je, mharadali huu aliyousema Yesu katika Biblia ndio huu kwa sasa watu wanaotumia wakiamini kuwa unatibu maradhi? Hii imejionyesha wazi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, baadhi ya wananchi wakipapania kupata matunda ya mti huu huku na kule. Na haya ni baadhi tu ya watu ambao waliokuwa wakizungumzia juu ya mti huu.
Huu mti bwana, mimi naona kama mti wa matunda. Huyo anaitwa mwadaa. Sawa, sasa mimi sielewi kama unatibu au la. Mimi najua mimi mwenyewe nakula matunda hayo. Na kwa sijui kama inatibu.
Lakini umesikia kwamba wengine wanazungumzia kwamba unatibu au
Nasikia wanasema wanazungumzia kwamba unaongeza CD4.
Huu mti ndugu yangu, kwanza nikwambie kitu kimoja. Huu mti unaweza kusema kama maajabu kwa sababu mti una baraka ndani yake. Umeona bwana? Huu mti hata kwenye vitabu vya dini upo umeandikwa huu mti. Huu unaitwa mwaradani, maana watu wengi hawajuagi huu mti unaitwa jina gani. Huu unaitwa mwaradani, hata kwenye vitabu vya dini upo. Huu mti sio dawa ya corona tu. Huu mti unatibu vitu vingi ninavyovijua mimi binafsi kama mimi. Sukari, pressure, umeona bwana? Wale watu ambao wenye tatizo la kama hivyo CD4 inapunguza na inaongeza CD4, wale ndugu zetu wale ambao wenye magonjwa yetu yale makubwa. Kwa hiyo yani mti ni dawa vitu vingi.
Kwa kweli mimi huu mti sijakula, lakini naona watu wengi wanashughulikia, wanasema bwana una tiba. Acha hiyo corona, una tiba vitu vingi tu. Wanazungumzia, lakini mimi sijautesti kwa sababu mimi nimezaliwa mjini hapa. Masuala ya miti miti siyajui. Umenielewa? Lakini cha umuhimu zaidi hiyo corona mimi naona kwangu mimi hapa ni ukosefu wa lishe tu. Kama kinga zako ziko vibaya ndio vile tutajikuta unatembea tu.
Ehe, kwa hiyo sasa naambia kuna mama siku moja nimemkuta anachuma na ambaye anasaidia kwa maradhi mengi, inasaidia corona, inasaidia mikono mfagazi, inasaidia vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ndio maana ikaja ikanisaidia vile, na mimi nikachuma, kwa kweli imenisaidia.
Na kwa muda gani hilo tatizo ulikuwa nalo?
Kwa tatizo ilikuwa kama miezi miwili nilikuwa nalo. Nikiamka muda mwingine mikono inakufa ganzi, miguu inakufa ganzi. Lakini kwa kweli nilipoanza kutumia hivi hapa kwa kweli imenisaidia sana.
Na baada umeanza kutumia, yani hiyo tatizo baada ya kupata na hiyo dawa umeanza kutumia kwa muda gani hivi haya matunda ya mti?
Nimeweza kutumia kama mwezi mzima tu hapo. Kila siku nikija na chuma, kwa kweli imenisaidia.
Na ulikuwa unakula vingapi hivi peke?
Mimi nakula kwa siku, nakula kwa siku saba 10 au kwa siku kama 15, kila nikija tu naokota 5 6 nakula.
Na sasa hivi vipi na hapo umekuja hapo unaweza kuokota ukaa tena?
Naweza kuokota nikala tena.
Ili kufahamu zaidi kuhusiana na mti huu wa mharadali ambao watu wamekuwa wakiupapania kupata matunda yake kwa ajili ya tiba, ungana nasi wiki ijayo tena katika Stori ya Nipashe. Tutakuletea wataalamu wa afya wanazungumzaje juu ya mti huu wa mharadali.